Mkurugenzi idara ya watu wenye ulemavu Zanzibar, Abeda Rashid Abdallah, amesema jamii inapaswa kuchukua jitihada za kuhakikisha watoto wenye ulemavu wanapatiwa fursa ya elimu kwa kuandikishwa shule ili kuwapatia haki yao ya msingi ya kupata elimu na kuacha tabia ya kuwafungia ndani watoto wenye ulemavu. Akizungumza wakati wa mahafali ya kwanza ya skuli ya maandalizi ya Jumbi iliyoamua kuwachukua watoto wenye ulemavu kwa kuwajumuisha na wengine, Mkurugenzi Abeda anasema watoto wenye ulemavu wana haki sawa na wengine katika kupata elimu.
Mwenye ulemavu Tahir, ambaye huyu mtoto tulimgundua sisi wenyewe na tukamuunganisha na hii skuli. Kwa hiyo leo amemaliza muda wake wa kipindi cha nursery na anaingia primary, yani skuli ya msingi Jumbi. Kwa hiyo nimekuja kuungana na walimu, wazazi ili kuweza kumshajisha wazazi wengine kwamba mtoto pia mwenye ulemavu ana haki kama watoto wengine.
Aidha, ametumia fursa hiyo kuwataka wazazi kuwasimamia watoto wao katika masomo sambamba na kulipia ada ili kujenga mazingira mazuri kwa walimu wanaowasaidia.
Nina watoto 80 na ukiangalia mazingira na wao wanataka walimu wapate chochote katika maisha yao. Na ukiangalia katika changamoto wanaosema kwamba ulipaji wa ada umekuwa ngumu, lakini hebu fikiria kwamba yule mtoto wetu sisi, wakati mimi nataka kumwandikisha pale, wakanambia mkurugenzi, usitoe ada, cha msingi utoe vile vitu muhimu. Na utaangalia hata hapa nimeweza kuuliza kama kuna wazee wake wamefika, hakuna mzee wake hata mmoja alikuwa amefika. Mambo yote ambayo walimu ndio waliosimamia. Kwa hiyo tunaona kwamba jinsi gani wazee wanahitaji kuungana, kushirikiana na walimu na skuli pia binafsi ziweze kuweza kuwapokea watoto wetu wenye ulemavu kwa hali zao, wawachukue na waweze kuendelea.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa skuli hiyo hakusita kusisitiza kauli ya mkurugenzi wa idara ya watu wenye ulemavu kwa kuwatoa na kuwapatia elimu watu wenye ulemavu.
Ya watu wenye ulemavu inatuangalia sana kwenye jamii, kwenye serikali inaliangalia sana swala hili, walemavu wasiwekwe ndani, wasifichwe, watolewe na wao wana haki zao za msingi wazipatikane kama zinavyotambulikana, kula vizuri, kulala vizuri, wapate elimu, wakiumwa wapelekwe hospitali. Wazee tujitahidi sana, na watoto walemavu na wao ni kama kawaida na ya watoto wengine, ni sawa na watoto wengine.
Mapema watoto hao wamepata fursa ya kuonesha vipaji kwa michezo na masomo mbalimbali. Mahafali hayo yamemalizika kwa wahitimu hao wanaojiandaa kwa darasa la kwanza na kukabidhiwa vyeti vya kukamilisha elimu ya maandalizi. Mtazamaji wa Zinjibar TV, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.